Pole sana.
Asante bwana.
Ndio, kwa majina unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wetu wapate nafasi ya kufahamu ni nani na labda msiba huu umekugusa namna gani?
Kwa majina naitwa David Gamba Machumu. Lawrence ni mdogo wangu na ukoo wetu ni mmoja, ukoo wa kina Gamba. Ndio maana hata babaka anaitwa Gamba. Kiujumla maana yake ni ukoo kwetu sisi kama wafamilia, lakini nauona pia ni msiba wa Tanzania wengi, kwa sababu Lawrence hakuzali ukoo, hakujali nini, alikuwa ni mentor wa watu wengi, alikuwa ni mind oriented kwenye biashara, kwa sababu mimi wakati nimemtangulia kidogo umri, lakini nakumbuka alikuwa ananisogeza mbele kwa mawazo yake. Itakumbuka, unajua kwenye maisha unajiongeza, lakini unasogezwa pia na mtu. Ni mdogo wangu. Nakumbuka tuliwahi kukutana mara ya kwanza miaka mingi sana. Aliposikia jina la Gamba akasogea karibu, akagundua kumbe tunatoka sehemu moja. Akanambia babake anatoka Bariadi, lakini wametoka huko kwetu Majita, kuna kijiji kinaitwa Bulinga. Lakini next time tukaja tena tukakutana Arusha akiwa mdogo, sijui form 6. Akanambia, bwana, mimi nimekuja hapa Arusha kwa shangazi yangu. Nikamwambia mimi naenda Karatu. Unajua sisi wafanyabiashara huwa ni wahangaikaji. Lakini Lawrence aliniomba kama naenda Karatu anisindikize. Kwa hiyo baada ya siku mbili tukaenda, nikawa nimeenda Karatu nimeambatana naye. Lakini Breakpoint kama unavyoijua pale Kijitonyama ni mdau mkubwa. Unajua watu wa Musoma tunapenda sana samaki. Sasa Lawrence alikuwa ni mtu wa ame set base, ame bar wanasema. Alikuwa ni mtu anapenda sana kwanza samaki. Standard zake anajua hali kokote. Na ndio maana miezi miwili iliyopita nikutana naye Dodoma, akanilaumu sana. Kwa nini Breakpoint Dodoma? Lakini nimekuwa naye yani kwa mambo mengi tokea wakati ule naendesha hapo IFM, yeye ndo mtu wa kunivuta kwamba omba hapo IFM, mbona Profesa Dorie ni rafiki yako, wamefukuza mtu hapo, sio alikuwa anaitwa Mangesho Katari, nikaomba nikapata. Kwa hiyo ni mtu ana historia yangu kubwa sana na mimi na historia yako, kwa sababu Makumbusho nilikuwa nakaa naye jirani na kwangu, na mimi ndo nilifanya kila juhudi akapata ile sehemu. Sasa wakati mwingine nilikuwa kwenye maisha mtu akipanda kidogo unamchekesha. Unakumbuka siku moja Makumbusho huko kwenye daradara ulivyoenda kuniita, nikakwambia shuka kituo cha mbele pale, nikampeleka kazini, wakati huo ndo ameanza kule Standard Chartered huku mjini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa karibu na mimi, na ndio maana hata wakati miezi miwili iliyopita alipokuwa kule Dodoma akawa ananisisitizia sana. Alikuwa anapenda sana watu wanyanyuke biashara, kwa sababu kidogo alikuwa upande wa private sector alikuwa mtu mzuri, mtu wa finance, lakini sasa ni mind oriented kwa kweli. Nimempoteza mimi mtu mshauri wangu, alafu mdogo wangu alikuwa bagui mtu, alikuwa na heshima kwa kila mtu, wadogo na wakubwa. Hata alipokuwa anapanda bado alikuwa haachi watu wake. Yani kwa kweli ni masikitiko makubwa kama familia, kama nchi.
Poleni sana.
Asante sana.
Nikushukuru.
Nashukuru pia.
Bwana, hao ni waombolezaji ambao wameendelea kutoa heshima zao za mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.